Kwa kwenye mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: wazazi kwenda baa na watoto wao ni ishara ya upendo?
Yaani ni hapana, hakuna, haiwezekani, iachwe, ikomeshwe, ifutwe.
We.
Yani ni sifuri duara zero o. Yani hiyo, yani sifa, yani sijui mnaniambiaje ndugu zangu.
We.
Ah, hiyo
Haifai, haifai.
Haifai kabisa. Unakuta yani haifai, haifai, yani nakemea kwa sauti kubwa, haifai.
hakuna.
We, unaona hiyo?
Yani kama haifai. Jamani tuseme kwa pamoja, haifai.
Sababu Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia inayofaa na hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee.
Ndio.
Sasa wewe unampeleka baa, unamtakia nini? Mtoto unampeleka baa, unamtakia nini?
Lakini kuna wazazi wanasema kwamba kati hao wanaenda na watoto wao wanasema pombe ni adui, lakini kuna kitabu ya dini inasema mpende adui yako. Kwa hiyo pale
Masai hapana.
Hapana.
na baya inasema hivyo.
Masai hapana. Nyinyi mnatafsiri
Masai,
Mpende adui yako, mpende adui yako.
vibaya.
Ndio.
sio kwa namna hiyo. Unajua malezi mengine ambayo tuna adapt sasa hivi ni malezi mabovu kweli. Unajua kama unamlea mtoto katika njia, unamharibu kabisa katika tasnia sasa hivi tuliokuwa nayo. Haya, yani haifai kuigwa hata kidogo.
Baa ni sehemu ya machukizo, baa ni sehemu yenye matusi. Kwa hiyo mtoto anajijengea hivyo hivyo, kadri anavyozidi kukua anaona kumbe mimi nikitoka hapa ni sehemu ya kwenda kupumzika, ni baa. Anaangalia watu wanavyofanya yale mazingira, kwa hiyo anazidi kuyanyonya kadri anavyozidi kukua ndo anazidi kuharibikiwa. Baadaye unasema mwanangu ameharibikiwa, mwanangu amekuwa mlevi, mwanangu. Lakini kadri ya uwezo wako wewe ndio uliyemlea kuanzia akiwa mdogo, akahisi kwamba baba anachokifanya ni sahihi.
Sasa mjomba, kabla hujateremka, wewe unasema kwamba hii kitendo ni mbaya na unakomesa hiyo, lakini sasa kuna siku umewahi kukaa na mzazi ambaye unaona anaenda na mtoto wake baa, ukajaribu kumpa elimu,
Yaani mimi hiyo nafanya kila wakati. Mimi kwanza sehemu ni kama naenda kula labda chakula baa, nikiona mzazi amekaa na mtoto baa, mimi namfuata kwenye meza.
Ulishai kufanya?
Nishafanya mara nyingi. Yaani mimi
Ikawaje? Hebu tuambie, tupe kidogo hiyo picha, ilikuwaje?
watu wengine waliniambia wewe Mpoto una, kwa sababu watu wengi bahati nzuri au bahati mbaya wananijua. Wananiambia Mpoto tuletee mambo ya ujomba ujomba wako mpaka hapa sehemu za starehe. Nikamwambia hapana, sisi kama wazazi watu wengi waliniataki mimi, walikuwa wanamuunga mkono. Hayo ni maisha binafsi. Hii ni nchi ya utandawazi. Hii ni nchi ambayo haitakiwi kuingiliana. Lakini taratibu nikatumia nguvu, tukagombana, tukawa katika makundi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamuunga mkono yule bwana na wengi walikuwa wananiunga mkono mimi. Kwa hiyo nimejaribu mara kadhaa, lakini sijawahi kuchoka, lakini mpaka unakuta wakati mtu unasema au niachane na hii habari, lakini unasema nikiachana na mwachie nani, mimi ni sehemu ya jamii yetu, watapotea.
watapotea.
Kwa hiyo hata watu wenyewe kule basi usiniingilie maisha yangu, ni maisha yangu, huyu ni mtoto wangu na anakuja hapa namuandaa ili aje kujua baadaye baa, akija baa hawezi kujua atapambana vipi yeye mwenyewe. Wanasema vitu kama hivyo, lakini mimi binafsi najaribu, lakini watu wengi wanaogopa na wanaangalia tu. Na mimi nishawahi kuuliza, jamani, nyinyi mmekaa hapa, mbona mnamuona huyu baba amekaa hapa na mtoto wake wa kinani, amwangalii haya tuhusu maisha yake hayo? Unaona vitu kama hivyo wanasema.
Aya, sasa kwa kuwa walikuwa wanasema wanateremka hapa na unaweza fika pale kuteremka, unachukua mkaa.
Yeah. Mimi nateremka hapa. Nataka kuchukua mkaa hapa nirudi huko.
Tunashukuru sana kwa company.
Sasa.
Waswahili wanasema kwa company.
Utarudi tena?
Nitarudi. Nimependa sana watu kusema kweli.
Eti
Yaani nimependa, nimeona uzalendo. Umeona huyu mama huko anaongea mpaka anataka kulia.
Ndio.
Huyu mama sijui mama gani huko alikuwa anaongea kuhusiana na hiyo mada ya baa.
Mama Satuma ile, si mama nani?
Mama nani eti?
Mama Juma.
Mama nani unaitwa? Mama nani?
Mama.
Mama Eric.
Mama Eric, unaona kabisa kwamba ana mapenzi na nchi yake.
Mama Eric.
Sio mtoto wake, lakini ana mapenzi na mtoto wa jirani yake. Ndio kitu tunatakiwa tujengane, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Tunajenga nyumba moja, mwenye udongo, mwenye maji, mwenye fito, tunajenga nchi moja ambayo ni Tanzania.
Ndio. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa kwa wale labda niendeleze swali tena.
Ndio maana.
Kwa wale wazazi ambao wanaenda na watoto wao baa, nyie mnawachukuliaje eti mama?
Kwa kweli sio vizuri, sio vizuri kwa sababu kule baa kuna mambo mengi, na ndio maana sasa hivi tulivyokuwa tumeongelea kwenye mada iliyopita kutokana na maadili, ukiangalia mambo mengine yanaanzia huko huko, kwa sababu sasa hivi kwenye mabaa kuna mambo sijui ya show za muziki nini, wanaenda pale wengine wasichana wamekaa vibaya vibaya, na wewe umeenda pale na mtoto wako wa kike, anaweza kaitamani ile hali. Siku ya siku unamkuta anatoroka nyumbani, anaenda kujichanganya kule, lakini chanzo inakuwa ni wewe mzazi ulianza kumpeleka kwenda kuyaona yale mambo.
Kwani wanakopo kwani kweli hawa wazazi wanakopo hawajui kwamba ili kitu wanachokifanya sio kizuri?
Ni matatizo.
Kwani wanakopo hawajui? Eti jamani, eti dada, wanakopo hawajui kweli?
Wanajua sana na wanajua sana kama nini kile kule akifika nini wa mazingira ya kule ya baa, hakuna mtu ambaye ajui kama baa kuna vitu gani vinatokea.
Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye hajui. Ila nafikiri ni haya mambo ya kuambiwa sijui utandawazi, vitu vya kuiga vinatuharibu sisi.
Na asilimia kubwa wanaopeleka watoto wao baa ni wale wanaojifanya matajiri.
Eti ya kweli hayo?
Ushaelewa? Wale matajiri wale
Si
Ya kweli hayo?
ndio wanaoenda na
kweli,
Ya kweli hayo?
watoto wao. Mimi nakwambia,
si kweli,
Dada anasema sio kweli. Hebu tuambie.
mimi ndo nawe kwambia sasa, kwa sababu nimeona asilimia kubwa matajiri, yani wanajifanya wanaishi maisha ya kizungu.
Hebu ngoja tumpe dada nafasi. Tuambie kwa nini unasema si kweli dada?
si kweli. Kwa sababu gani? Sasa hivi yani mtu hata nani ateza ni anaangalia kitu labda kwenye televisheni, awe tajiri awe maskini, inategemea na uelewa wa mtu. Anaangalia pale kama ni nani, anaona nani kwenye movies familia fulani inatoka ni na watoto nani, na yeye ana nani anafanya ni vile vile, lakini hapo sio nani ukisema kuwa sijui mtajiri yani ndo anafanya vile tu. Ah ah, wote.
Ah, aha, ya, hii, aha.
Wewe wala usiende huko.
Uliona kazi hiyo? Nichane nisichane.
Wala kaa katika fani yako hii, usiende huko.
Ni basi.
Usiende huko.
Ananiambukiza huyu P the MC. Twende tukamtazame.
Yeah. Be the MC. Minibuzz. Ni vizuri mzazi akifanya matembezi na mwanaye, lakini awe makini na sehemu za kwenda naye, maana zipo za kumfunza pia za kumbomoa na kumweka kwenye mfumo ambao ngumu kumwondoa. Unakuta mwingine anakwenda na mtoto baa, walevi kibao, kila meza pombe zimejaa, hata kama tumii, ila jua unamshawishi, baadaye anaweza kuja kujiingiza kwa urahisi, na pia huwezi jua nini kitatokea. Wengine wanapenda kufanya fujo baada ya kulewa, yanaweza tokea madhara kwa mwanao, mwishowe ikaja kuleta matatizo kibao.
Haya, mnaweza mtazama P the MC, si ndio?
Sasa huyo ndo fani yake.
Si mnaweza mtazama ndio. Na mimi ananifutia futia huko, kesho utaona na mimi nachana zaidi ya yeye.
Hautanunuliwa CD yako bwana.
Utaona watanunua. Mada yetu inaendelea kama kawaida. Labda mnatoa ushauri gani kwa jamii husika, kwa jamii kwa ujumla, pamoja na walengwa wale ambao wanaenda na watoto kwenye baa? Mnatoa ushauri gani?
Au ushauri ni kwamba yani tabia waache kwenda na watoto baa, kwa sababu sio nzuri. Unawajengea mazingira mabovu, mazingira maadili ambayo sio maadili kwanza ya Kitanzania.
Sasa kama wanataka nyama choma na ipo baa.
Nyama choma nenda mtu mzima kachukue mletee mtoto nyumbani, au nyinyi wawili tokeni nendeni, lakini sio
Itakuwa njiani.
Au nunua pika, nunua pika.
uende na mtoto baa.
Na nyama choma nzuri ya kupikwa
Sio kitu
Sasa
na masawe.
kizuri.
Wewe nani ununue
Hata sio kweli.
masawe alafu anaweka na pilipili ya alif.
Masawe, afunika na pilipili na ndimu.
hamna kitu kama hiko.
Hata sio kweli. Ni ubovu wa maadili, kwa sababu ukiangalia maadili ya Kitanzania hayako hivyo toka hapa nyuma. Tunakokwenda tunaenda siko.
Kwa hiyo wazazi wenzangu wa Tanzania, tuache mazingira ya kuwafundisha watoto tabia mbaya.
Haya. Haya. Umeona? Yaani kuna kitu mmoja hapa ilisemwa hapa kwamba matajiri na wale watu ambao wana uwezo ndio nani niliuliza nani wanaongoza kwa kwenda na watoto baa. Mmoja akasema masikini. Kwa nini masikini? Alafu akarudi akasema kwamba wanatazama kwenye televisheni wanaiga ile maneno. Sasa kama wewe hauna kitu alafu nyumbani tu umeme hamuna, unapata wapi hiyo televisheni ya kutazama uchukue kule ulete huku?
Kwanza wewe ulitazama wapi? Wewe si ndio utamaduni wenu?
Ili na kule hamuna, ilikuwa ni nyumba ya miti, hamuna hiyo.
Ndio baa yenyewe sasa.
Lakini kweli ni wengi ambao ni matajiri. Tukisema mtu ambaye anatafuta hela ugali kwa shida, uniambia weekend naenda na watoto naenda nao wapi?
Matajiri kweli. Akamate mama na watoto baa, inakuwa ngumu.
Umeona kazi hiyo?
Hii ni matajiri, mtu ambaye anajiweza.
Utazunguka nao mnadani.
Ni kweli lakini. Sasa hebu hapo watu wengine.
Utaenda nao mnadani kuchoma nyama ya ng'ombe.
Unawapata wapi hiyo hela? Hela ugali.
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tumedondosa hapo ramani yetu Garaio.
Ni kweli kabisa. Na pia kama unataka kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye basi.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, ukahaba umehalalishwa au haujaliwi tena? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Ile biashara haijaruhusiwa, watu wanafanya kutokana na ugumu tu wa maisha, wanafosi tu na maisha yao.
Ndio maana mtu anaamua afanye ukahaba kwa sababu kazi za kufanya hamna.
Kuna watu wengine wanajichukulia maamuzi ya kwenda kujiuza wapate riziki ili waweze kuishi siku hadi siku. Ushaelewa? Kwa maana hiyo hali hamna mtu ambaye anapenda kufanya ukahaba.
Ningependekeza serikali ichukue hatua.
Masai baada ya hiyo basi pop, maana leo siku ya leo ilikuwa nzuri, nilikuwa na mheshimiwa.
Hani, kama nikitazama naona picha kwamba sisi minibuzz inaonekana kwenye mitandao ya kila pahala, tunasambaratika kama mafuta hata inamwagwa kwenye simiti.
Yeah.
Tembeleeni Bongo 5 pale utapata habari moto moto, na pale utaenda utatazama kipindi yetu bila matatizo. Ukitoka hapo unaruka tena hapo unaandika YouTube. Ukiingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi wote.
Yeah.
Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.